Kutoka tarehe aliyoingia madarakani, tarehe ya tarehe 19 mwezi wa 3 2021, amefanya mambo mengi sana nchini, na mimi nitajitahidi kidogo kuwadokeza yale ambayo ameyafanya. Naamini pia watakaokuja hapa wanaweza kueleza vizuri zaidi kama nilivyosema awali, lakini na mimi nikiri kwamba wote mnajua kwamba rais wetu ni rais wa kihistoria hapa nchini, kwamba anayo historia yake nzuri sana ya utendaji katika nyadhifa mbalimbali serikalini, lakini pia ni rais wa kwanza mwanamke kwenye historia ya uongozi hapa nchini, lakini rais ambaye toka alipoingia madarakani ameendelea na ujenzi wa amani, mshikamano, lakini kujenga utulivu hapa nchini akiwa kwenye uongozi wake, jambo ambalo Watanzania sasa naona wanaendelea kulifurahia. Tumpigie makofi kwa kweli. Kwa uwepo wake, serikali imepata mafanikio mbalimbali katika nyanja za kiuchumi, nyanja za kijamii, lakini pia nyanja za kisiasa. Na mafanikio yaliyopatikana yametokana na uongozi imara na makini ambao pia ameendelea kutekeleza maelekezo aliyopewa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliyotumika mwaka 2020. Lakini nataka niseme tu kwamba moja kati ya jukumu kubwa kama nilivyosema awali, ameimarisha sana amani na utulivu, mshikamano miongoni mwa Watanzania. Tumpigie makofi. Lakini pia ameendelea kuimarisha muungano wetu kati ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Tumpigie makofi vile vile. Ameendelea yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar ambayo pia yenyewe yameendelea kuleta mshikamano, utulivu na amani kule Tanzania visiwani,